Miji 9, nchi 24, awamu ya 35, dimba la taifa bingwa bara Afrika kule Morocco. Karibu tena, kipindi chako ni Arocho's Corner, ambapo nataka tuangazie michuano hiyo, na kama kawa siko peke yangu ndani ya studio, niko na mwenzangu aliyekuwa captain wa timu ya taifa Harambee Stars, Dennis Oliech. Deno, ai, ushavaa pamba?
Yeah. Yeah, nimevaa. Unajua watu wajui ni Cup of Nation iko. Maybe ni vile Kenya ya wayuko, lakini kuna ni Cup of Nation inaendelea ipo.
Ipo.
So I hope hiyo ingine Kenya tutaingia force by force.
Sio tuko ndani sababu tuko nyumbani.
Tuko nyumbani, yes, nakwambia.
Curtis, wasemaje? AFCON inakuja ndio hii.
AFCON iko, majirani zetu wameenda, si tumebaki nyumbani kuwa watazamaji. Kwa hivyo tunajikubali tu kama Harambee Stars.
Tunajikubali. Tuangazie mechi ya kwanza, mechi ya ufunguzi. Morocco yuko nyumbani dhidi ya timu ya taifa ya Comoros. Jamani, hivi majuzi tu tulikuwa na Comoros. Leo Comoros anatamba na kutaratamba, anaufungua uwanja dhidi ya Morocco. Dennis,
Unakumbuka Harambee Stars ya kitambo tukiwapiga 5 huko kwao, 6 huko kwao, tulikuwa na wakina Titus, nini Mulama, Jamal, ni Mariga. Sahi ni wametupita. I don't know nini ilienda mbaya, but ni Morocco ndio wanaanza home, watapiga hiyo timu rahisi tu bao 3. Rahisi sana.
3 eh? Morocco anafanya mambo. Curtis, unaionaje mechi hii?
Najua Morocco wana hamaki sana kwa maanake siku ya mwisho wameshinda kombe la Afrika mara moja mwaka wa 1976. Kwa hivyo wana hamaki sana, na juzi walikuwa Nairobi Kenya wakachukua ile CHAN, tayari imewapatia motisha. Motisha ingine ni kwamba wako nyumbani na wangependa kuchukua hilo kikombe, na nafikiri kama wako nyumbani ndawapa ushindi wa 2-1, ingawa pia Comoros si wa rahisi. Kitu tofauti Comoros wamefanya na timu kama Cape Verde, wamekwenda Ufaransa, Uhispania, Ubelgiji, wakatafuta wale wachezaji wanacheza ligi za chini na wananusu raia wa kwao, wakaongea nao wakaambia bana, huku bana Uhispania huwezi cheza, Ufaransa huwezi cheza,
Wakawapea passport.
Njoo tusaidie.
Njoo tusaidie passport hiyo.
passport hii nyanya babu wa kwetu.
Wakwetu walianzia huko.
Na wamechukua, wamekuja, wameamua kujituma.
Reinforcement.
Na ndio hao wanafanya mambo. Unaona Comoros wako kina Cape Verde wametupita na walikuwa mboga yetu 5-6.
Mboga yetu 5, 6.
So mechi hii unaionaje?
Mechi 2-1, Morocco wakiwa washindi, itakuwa sawa.
Tusonge mbele, mechi ya pili katika michuano hiyo ya taifa bingwa ambapo Mali ni mwenyeji wa Zambia. Jamani, Zambia, Zambia, Zambia. Hizi ni timu ambazo tulikuwa majirani kwa tu masuala ya kandanda.
No, for me Zambia ligi yao iko strong. Huwezi compare ligi ya Zambia na ligi yetu. Ndio kwa maana unapata Zambia every time wana ni qualify. So mpaka ile time ligi yetu itakuwa strong, ndio hata sisi tutakuwa ni kama Zambia. Lakini Mali ni wazoefu kwa hiyo kitu. Hata World Cup wanafaa au wana target World Cup. So a Cup of Nation tu ni mazoezi kwao. Mimi nitapea Mali itashinda, experience ya Mali.
Mali ushindi.
Yep.
Curtis?
Ndampa Mali ushindi, lakini pia Zambia walikuwa rika yetu. Nakumbuka kwa wakati mmoja walipoteza karibu wachezaji wote baada ya ndege yao kupata ajali ikabaki Kalusha Bwalya. Wengine wamezaliwa, wamecheza, wametupita. Ndio ujue kweli mpira wetu una dorora na unahitaji kufufuka.
Ndio.
Tumekaa sana chini. Mambo ya changamkiwe Harambee Stars tuione kwa Africa Cup of Nations na iwe kawaida yetu. Kwa hii mechi ndampa Mali mabao 2-0 kwa sababu experience na wale wachezaji wako nje.
Curtis anasema Mali atapata ushindi katika mechi hiyo. Halafu Afrika Kusini ni mwenyeji wa Angola. Tulimfunga Angola hapa.
Yep.
Afrika Kusini pia amesuasua katika kufuzu kwake kombe la ulimwengu, lakini amefuzu. Tarajia nini katika mechi hii?
South Africa ni team imeshikana, wako na wachezaji wakubwa kutoka Mamelodi Pirates. Mimi nitapea South Africa watashinda 2-1.
Afrika Kusini apate ushindi.
2-1, yes.
Curtis?
Ndampa South Africa mabao 2-0.
Na 2-0. Na hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia siku hiyo ya Jumanne ni mechi hiyo kati ya timu ya taifa ya Misri na Zimbabwe. Salah Curtis anaenda kucheza nyumbani. Ametoka kule Liverpool akiwa anapigiwa nduru.
Kwa shida. Saa yote.
Unaona anaweza kuchipuka katika michuano hii?
Salah kidogo tunaona kuna ulegevu ikifika ni timu ya taifa, lakini nafikiri hiyo pressure ametoka nayo Liverpool na Egypt mzima imempa upato na imempatia bega kumuonesha tuko pamoja na wewe. Lazima atataka kuwafanyia kitu. Kwa hivyo game ya kwanza lazima kwanza apige bao na mechi yenyewe itaisha 3 mtungi.
Okay. Misri 3, Zimbabwe hana lolote kuambatana na Curtis. Dennis, unaionaje mechi hii?
For me niko na suggestion fulani. Unajua Salah akipata injury akirudi Liverpool yake imeisha. So hii Cup of Nation hatacheza vile anacheza ligi. Sababu unajua vile mali so ata avoid injury. Lakini atafunga, mimi nitapea Egypt watashinda 2-0.
Egypt ushindi. Tusonge mbele mechi hiyo ya Jumanne. Kuna mechi mbili. DR Congo anapiga dhidi ya Benin na Senegal yuko dhidi ya timu ya taifa ya Botswana. DR Congo, kama kuna timu ambayo inanifurahisha bara Afrika ni DR Congo.
DR Congo ni wazuri. Motivation yao iko mzuri, wanapewa hela mingi wakishinda. So DR Congo mimi nitawapea. Sasa wamekuja juu, wako na experience.
DR Congo, DR Congo kichwa, anasema Dennis Curtis.
Ndampa DR Congo pia mimi. Manake wachezaji wale wako nao wote ni wazoefu na watashinda kwa sababu ya experience.
Ni wazoefu.
2 mtungi.
2 mtungi. Tunisia anapiga na Uganda. Jirani jamani yuko ugani Curtis.
Jirani nafikiri kufika AFCON tayari ameachieve.
Ndio.
Na nafikiri anasema hii group stage nikipita tu mimi nimefungasha. Kwa hivyo naweza sema atapambana lakini atapigwa, ingawa atatoka na goli, itaisha 2-1.
2-1. Dennis
Ikianza Waarabu watashinda wote. Morocco watashinda, Egypt watashinda, Tunisia watashinda. Uganda watapigwa 1-0.
1-0.
Watapigwa
Jamani jirani. Jirani mwingine pia yuko ugani, Nigeria anapiga dhidi ya Tanzania. Dennis, unaona bado jirani mwingine ataumia?
Ni majirani wetu ni watatop huko last itaanza, so itakuwa shida. Watapigwa. Experience ya Nigeria huwezi compare. So wakipita hizo timu mbili watafanya vizuri, lakini watapigwa.
Ndio. Curtis, tumemwona Nigeria, si yule Nigeria ambaye tunamfahamu. Hajafuzu kombe la ulimwengu. Unaona kwamba labda atajaribu kurudisha pumzi katika michuano hii?
Kukosa kwao kwa kombe la dunia ndio nafikiri itakuwa motivation kubwa kuchukua hichi kikombe, kwa maana yake watataka kuprove bado wako katika wale wanahesabiwa kama mabingwa Afrika. Alafu maombi yangu kama Mkenya, Tanzania walitucheka sana, tulipigwa na Senegal 8. Ni wakati wao pia
Wawe ndio hiyo
Wakusikia uzito.
wa kupokea na sisi pia tuangue kicheko.
nafika kusikia uzito. Imefika tutacheka. Uko sawa Curtis.
Haya basi, siku hiyo ya Jumatano kuna jumla ya mechi 4, tuangazie 2. Cameroon anapiga dhidi ya Gabon, alafu Ivory Coast bingwa mtetezi yuko dhidi ya Mozambique. Ivory Coast dhidi ya Mozambique, Dennis?
Ivory Coast wana experience, au ndio mabingwa wa hii ni Cup of Nation. Ivory Coast na wape kichwa.
Curtis?
Experience itakuwa muhimu hapa kwa hii mechi. Ivory Coast watashinda kwa urahisi 2 mtungi.
Naam, Cameroon yuko nyumbani dhidi ya Gabon, Dennis?
Gabon wamekuwa juu sahi, hiyo mimi nitapea sare 100%.
Sare.
Hizo timu mbili zote sahi ni Cameroon, si ile ni Cameroon akina Mboma sahi ni kitambo ito. Gabon wamekuja juu, Aubameyang ako pale, hiyo mimi naipea sare.
De Curtis?
Hii mechi ndaipatia Gabon vile vile, lakini ndaipatia Gabon kwa sababu ya vitu viwili.
Ndio.
Cha kwanza ni kwamba matayarisho ya Kameruni yamekuwa mabovu. Kitu ya kwanza, makocha wamekuwa wawili. Kuna kocha wa serikali na kuna kocha wa federation wa Eto'o. Kumekuwa na malumbano. Alafu pia kumekuwa na magazeti kule Ulaya yanaandika kwamba Abubakar hakuitwa kwa kikosi kwa maana yake alikuwa anakaribia bao za Eto'o. Kwa hivyo kuna mchanganyiko, kuna mambo mengi, wachezaji hawajatulia, concentration iko chini, hujui utaitwa na timu ya serikali ama ya federation.
Kuna mambo.
Kwa hivyo nafikiri mentally hawatakuwa prepared kwa hii mechi. Gabon itawanyuka 2-1.
Jumamosi ambapo kuna mechi Uganda anapiga dhidi ya Tanzania, lakini hiyo itategemea vile kutakuwa. Naam, tunatimia tamati ya kipindi wiki hii na nazidi kushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi katika mwaka huu wa 2025, tukitumai mwaka wa 2026 utazidi kuwa nasi. Merry Christmas and a Happy New Year kutoka kwa uongozi na kampuni ya Odibets. Manake Odibets tunakujali wewe.